Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hii leo tarehe 10 Januari mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope zako dakika chache sana tuyazungumze haya. Taarifa za hivi punde ambazo zimeweza kutoka kwenye kamati ya kupiga msasa wale ambao wameweza kuteuliwa na Rais Ruto ni kwamba aliyekuwa waziri wa masuala ya kiteknolojia Madam Margaret Ndung'u ameweza kukataa kazi ya ubalozi ukamishna ambao Rais Ruto aliweza kumpea. Na nielewa wapenzi watazamaji, taarifa hizi zinasema hivi: former cabinet secretary for ICT and Information Communication and Technology ICT Margaret Ndung'u has reportedly declined President William Ruto's ambassadorial nomination. Rais Ruto aliweza kumshusha, yani aliweza kumtoa kwenye cheo cha waziri Madam Margaret Ndung'u baada ya kuweza kuhudumu kwenye kile cheo cha waziri kwa miezi mitatu peke yake. Akamtoa pale, akamchagua kama balozi wa Kenya kuelekea taifa la Ghana, na ile nafasi ya ICT akampea William Kabogo katika uteuzi ambao Rais Ruto alifanya mwaka uliopita. Na huyu Margaret Ndung'u alikuwa amehudumu kama waziri kwa miezi mitatu, for only 3 months. Ameonja tu kiti cha waziri for only 3 months peke yake. Rais Ruto akamtoa pale, akamtuma Ghana, na William Kabogo akaingia kama mawaziri ambao William Ruto aliona ni wazuri katika ile orodha ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kumpea ya Bwana Mutahi Kagwe, William Kabogo, Lee Kinyanjui, Nderitu Muriithi, tuko na Mwangi wa Iria pamoja na wengine. The former CS in a letter to the Parliamentary Committee for Defense and Foreign Relations on Thursday, January 9th, declined her nomination for High Commissioner job in Ghana, attributing it to personal reasons. On December 19th last year, Ndung'u was displaced as ICT CS after serving for only 3 months, with William Kabogo named as her replacement. Na nielewa wapenzi watazamaji, sitaki tuweze kuzungumza mengi kabisa. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia sababu ambazo zimeweza kumfanya Margaret Ndung'u ambaye alikuwa ni waziri wa ICT kwa miezi mitatu na akapewa kazi ya ubalozi kuelekea Ghana. Tuweze kuangalia ni sababu gani ambazo ziliweza kumfanya Margaret Ndung'u kukataa kazi ya William Ruto. Sio Wakenya wengi watakataa kazi ya William Ruto. Sio Wakenya wengi. Margaret Ndung'u ni Mkenya wa pili mwenye amekataa kazi ambayo William Ruto anawapea. Mfano, mwaka uliopita aliyekuwa mbunge wa Mugirango Vincent Mogaka mnamo mwezi wa 4 mwaka 2024 vile vile aliweza kukataa kazi ya ubalozi ambayo William Ruto alikuwa amempea kuelekea kwa taifa la Ghana. So huyu ni mtu wa pili ambaye ameweza kukataa kazi ya ubalozi kuelekea kwa taifa la Ghana. Mwaka uliopita mwezi wa 4 aliyekuwa mbunge wa Mugirango Vincent Mogaka alikataa ile kazi. Mwaka huu Januari mwaka 2025 Margaret Ndung'u aliyekuwa waziri ameweza kukataa hii kazi. Lazima kuna sababu. Katika kanda hii nimekuambia tunataka kuweza kuangazia sababu, lakini kabla ya hapo wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, bonyeze kengele.
alafu uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Ninashukuru sana kwa wale wote ambao mnazidi kujikakamua kutusapoti, kwa sababu kupata subscribers more than 100,000 is not a joke. Tuliapply kile kitu ambacho kinaitwa silver button, tutakuja kuiweka hapa nyuma, haijakuja, so tunazidi kusubiria itakuja, tutaiweka hapa nyuma na nyinyi muone kazi yenu nzuri ambayo mmeweza kuifanya. Wale ambao mnazidi kututazama kila siku, Mwenyezi Mungu awabariki. Wale ambao mnazidi kushare content zetu, Mwenyezi Mungu awabariki. Wale ambao mnazidi kutusupport kwa in terms of credit, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tusonge mbele. Why do you think Margaret Ndungu, of all the people from Mount Kenya, ameweza kukataa kazi ya William Ruto? Na William Ruto aliweza kumpea ubalozi. Number one, I think it is because William Ruto demoted her. Aliweza kumshusha cheo. Aliweza kumshusha cheo kivipi? Margaret Ndungu mwezi wa 8 hapo William Ruto, rais wa taifa la Kenya, aliweza kumchagua kama waziri wa kiteknolojia ICT. Do you know, kukuwa waziri, wewe ni msemaji wa serikali, unaweza ukasema kwa niaba ya rais. Hatujakataa hata hiyo kazi ya ubalozi ambayo angeenda kupewa upande wa Ghana, of course angezungumza kwa niaba ya Kenya, hatujakataa. Lakini hii kazi ya waziri alikuwa anaenda kuzungumza kwa niaba ya serikali, anatembea na magari, yani privileges za serikali, mshahara ni mnono pamoja na kila kitu. So kutolewa kuwa waziri alafu upeleke kuwa balozi ni ishara kwamba umeweza kushushwa cheo. Sijui mnanielewa hapo wapenzi watazamaji. Ni kana kwamba, mfano, ni kana kwamba katika shule ambayo iko karibu na wewe, mwalimu apandishwe cheo kutoka kuwa mwalimu aende akuwe principal wa shule, si ndio? Ahudumu kwa miezi michache, atolewe kutoka kwa ile cheo cha uprincipal tena arudishwe back kuwa mwalimu. Hiyo ni kupunguziwa cheo, demoted, demotion. So hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kumghadhabisha, kwani anajiuliza maybe angepewa muda wa mwaka mmoja, maybe William Ruto aweze kuona matunda yake katika wizara ya kiteknolojia. Ameweza kufanya kwa miezi mitatu, hata mshahara maybe aliweza kuchukua loan, akaweza kuchukua mortgage. Unajua wanasiasa wanapenda mortgage sana. Akaweza kuchukua mortgage, hajaweza kulipa, amekuwa demoted, amepelekwa kuwa balozi. Maybe ameweza kujiuliza maswali, ni kitu gani hichi ambacho William Ruto aliweza kuona kwa William Kabogo hakukiona kwake? Does it mean yeye hakukuwa na umuhimu kwenye hiyo serikali? William Kabogo ndiye atakuja kukuwa na umuhimu? Kumbuka kwamba William Ruto aliweza kumshusha cheo ili kuweza kumuundia William Kabogo nafasi, ili William Kabogo na wenzake watulize joto la Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. So because of the demotion ndio imeweza kufanya akafanya nini? Akaona hataki hiyo kazi, amepunguziwa cheo kutoka kwa waziri mpaka balozi. Number two, I think it is because of the security reasons. Huyu ni mtu wa pili kukataa kazi upande wa Ghana. We must ask ourselves what is behind kukataa hizi kazi za ubalozi katika mataifa ya magharibi, Western countries. Vincent Kemosi, yani Vincent Mogaka, alikataa ile kazi mwaka uliopita ya ubalozi kuelekea Ghana. The same seat imeweza kukataliwa na Margaret Ndungu. There must be some security reasons. Maybe usalama pale si mzuri. Mnalielewa wapenzi watazamaji? Number 3, Number three, I think Margaret Ndungu anataka maybe kuja kugombea kiti kutoka eneo la Mlima Kenya. Na kipindi ambapo anataka kuja kugombea kiti chochote kutoka eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2027, amegundua eneo la Mlima Kenya halikubali serikali ya Bwana Ruto. Amegundua kwamba eneo la Mlima Kenya aidha limeweza kuhama kutoka kwa serikali ya Bwana Ruto. Na hili yeye akuwe on the safe side, maybe akatae kazi ya Bwana Ruto, aende aingie kwenye chama tofauti, maybe akuje kugombea hicho kiti katika uchaguzi wa mwaka 2027. I can tell you that kwa hii miezi mitatu ambaye amekuwa mamlakani, yuko na watu ambao wanampea ujumbe kutoka eneo la Mlima Kenya kwamba Mlima Kenya sasa hivi usiende pale, si kuzuri, usiende pale kuenda kueneza kasongo, si kuzuri. Na nielewa, maybe anataka kuja kugombea kiti cha kupigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. So that is the reason as to why ameweza kuamua aachane ku associate na serikali ya Bwana Ruto. Number 4, maybe it could be attributed to personal reasons. Yeye peke yake aliweza kusema kwamba amekataa hiyo kazi kwa sababu ya sababu za kibinafsi. Maybe waliweza kukaa chini na familia wakadiscuss, wakaambiana kwamba maybe usikubali kwenda pale. Maybe familia yake inamhitaji akuwe karibu na Kenya. All in all, ladies and gentlemen, those are my views. I don't know what are your views. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel. Asanteni sana.